Wamiliki wa Fayaz Bakery wamelalamikia kwa kile wanachokitaja kuwa dhulma ya hali ya juu bila hata kuzingatia sheria, dhulma inayofanywa dhidi yao na serikali ya kaunti ya Mombasa, ikiwa ni katika eneo wanalolimiliki kulingana na stakabadhi, ikiwa ni katika eneo la Madhubaha hapa jijini Mombasa, ikiwa ni katika mahojiano ya kipekee na Al Shifaa TV. Ni malalamishi ambayo yanajiri baada ya maaskari wa kaunti ya Mombasa kuongoza operesheni iliyopelekea kuvunjwa kwa sehemu ya Fayaz waliopania kujenga kwa minajili ya familia mbalimbali kujivinjari katika eneo hilo la Madhubaha. Muhammad Ayub aliyezungumza nasi kwa hisia kali anasema serikali ya kaunti ya Mombasa ina nia fiche dhidi yao, akidokeza kwamba wameamua kujenga hata msikiti katika eneo hilo ambalo kwa muda mrefu limekuwa maficho ya walanguzi wa mihadarati.
Watu wote wafahamu kwamba Madhubaha ni eneo ya maasi. Ukitaka kuona ma drug users au drug pushers utawapata Madhubaha. Ukitaka wale watu hawana makao wanaofanya nyumba ni Madhubaha. Ukitaka maasi yote, manake ukisema ulevi, yote imejaa Madhubaha. Kwa madhumuni hiyo nikakaa na ndugu zangu tukatoa mashauri kwamba hiyo eneo tuiboreshe, tuifanye mzuri, ili watu wazuri wakitembelea hapo, wale wabaya watakuwa wanaondoka.
Aidha, Ayub ametaarifisha kuwa wanampaka agizo la mahakama linaloweka wazi kwamba eneo hilo halipaswi kuingiliwa na yeyote, akionekana kushangazwa na namna sheria inavyopuuzwa.
Kusurprise sana, kitu kusababisha sana ni kwamba hao askari wakasema sisi hatuna nguvu ya kukwenda kuimplement hiyo court order. Sasa sisi citizens, watu wa Kenya, tutakwenda wapi kama polisi anakwambia kwenye police station anasema mimi siwezi fanya kitu, hata kama una court order mimi siwezi fanya kitu. Sasa sisi twende wapi? Mtu atakuwa anaingia sasa kwenye, anaweza kwenda pahali yoyote anafanya vile anataka.
Ni wakati huo huo ambapo Bwana Ayub amesema kuwa wao kama Fayaz wamekuweko katika biashara katika taifa hili kwa kipindi cha zaidi ya miaka 100, akihuzunishwa na namna wanavyonyanyaswa katika eneo hili na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Sasa sisi sasa tufanye nini sisi? We are fed up. This is the way, and we are citizens. Sisi watu tuna respect yetu. We have been in business in Mombasa for the past 100 years, but we have never gone through such administration. We have seen all administrations. I've been in business for the past 50 years. For the past 50 years, I've been working with my father, with my grandfather in this bakery business, but I have never seen situations like this. People can take laws into their hands and go into property of law-abiding people's property and just go and take whatever they want. Is this fair? Container yetu ambayo ina vifaa ya kufanya rowing ni aina ya ni kayaks, ni aina ya maboti ndogo ndogo ambayo sisi wa family tunatumia. Pia hata tuna watu wengine pia wameweka kwenye hiyo container. Nilipata hiyo notice kwamba hiyo container iondolewe. Na kitu ya ajabu sana kweli, kitu inaleta kustajabisha sana kwamba hii container iko kwenye ardhi yangu. It is on my property. It is not on the roadside. It is on my property, it is private property. Leo imechukuliwa kwa nguvu, maskari zaidi ya 100, imeletwa forklift, imebebwa kwenye lori. Container yangu na mali yangu ishaondoka, imeenda wapi mimi sijui.
Juzi wakaja wakaandika barua kuondosha container, kisha wakalazimisha mimi ndio nibebe barua nipeleke huko kwa wenyewe. Mimi nikakataa, wakanitishia na kunisukuma sukuma hapo. Leo wamekuja wameondosha container bila kutuaga na nini, nina vitu wa wenyewe.
Mambo ya wenyewe wameondosha na nini, na polisi tukaenda tukishtaki kama kuna court order nini, hazijulikani court order, haijulikani mtu na P3, haijulikani P3 yangu na nini, sijui ni serikali gani sasa hivi tunavyoendeshwa katika hii kaunti ya Mombasa na gavana tulionaye sasa. Manake ni unyama na kuonewa tu. Vitu wa watu vimeenda vimeibiwa baada ya kutolewa container kinguvu nguvu. Vitu vimechukuliwa, vitu wa watu ambazo walikuwa wameacha wenyewe, watu wa baharini, watu wa maboti na nini, na tukaenda tukishitaki, hatusikizwe na mapolisi wala hata hatuelewi mambo vile anaenda katika hii mambo anatufanya bwana mkubwa. Nimeumizwa, nimesukuma. Kuna manispaa mmoja huitwa waziri, ni mkubwa wa maaskari na nini, ndio huko chini, akaja akatishia akasema tutavunja container na aliyoko ndani. Na mimi mwenyewe ni mgonjwa, akanisukuma, ameniumiza backbone. Sina la kufanya, sina pa kulala. Nyumba wamenivunjia, vitu wa watu vimeenda nadaiwa, na sasa sijui la kufanya nini sasa kwa uongozi wa hii kaunti ya Mombasa sasa.
Mimi nimefanya kitu gani waje watufanyie namna hiyo?
Juhudi zetu za kutaka majibu kutoka kaunti ya Mombasa, huku wakati habari hii ikienda hewani, wahusika wakikosa kushika simu zetu sambamba na kutojibu jumbe zetu. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.